Afya ni hali ya kuwa salama kimwili, kiakili na kijamii. Bila afya, maisha hupoteza mwelekeo na matumaini. Hivyo basi, afya bora ni nguzo kuu ya maendeleo, iwe ni kwa mtu mmoja mmoja, familia, serikali au jamii kwa ujumla. Kwa mtu mmoja mmoja, afya bora humwezesha kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa ufanisi na kuongeza tija katika kila jambo analolifanya. Bila afya, mtu hupoteza matumaini, nguvu, muda na mapato kwa sababu ya maradhi huathiri moja kwa moja maendeleo yake. Wananchi wenye afya njema huwa ni mtaji muhimu kwa serikali katika kuyaendea maendeleo. Watu wanapokuwa na afya njema hupunguza mzigo kwa taifa, badala yake huchangia katika pato la taifa kupitia kodi na uzalishaji. Ndiyo maana serikali imewekeza kikamilifu katika utoaji wa huduma za afya kama njia ya kuimarisha maendeleo ya taifa lake. Moja ya eneo ambalo wananchi wengi wananufaika na huduma za matibabu ni katika mifuko ya hifadhi ya jamii, ukiwemo wa NSSF ambao huijenga jamii yenye afya bora kupitia mafao ya matibabu wanayolipwa wanachama. Leo katika kipindi cha Ijue NSSF kinamulika jinsi mafao ya matibabu yanavyoimarisha afya za wanachama wa NSSF katika jiji la Mwanza. Karibu ukaribie. Huduma za afya za kuaminika huongeza maisha marefu ya watu na kuwawezesha kuchangia kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Pia afya bora huleta mshikamano na ustawi. Familia zenye afya huishi kwa amani na furaha. Jamii yenye watu wagonjwa mara kwa mara huelemea upande wa taabu na utegemezi. Kupitia mafao ya matibabu yanayolipwa na NSSF kwa wanachama wake, yameweza kuhakikisha kuwa watu wanakuwa wenye afya na wenye uwezo wa kuchangia maendeleo ya pamoja kupitia watoa huduma za afya ambao mfuko umeingia nao mkataba wa kutoa huduma hizo kwa wanachama. Katika jiji la Mwanza, mmoja wa watoa huduma hiyo ni hospitali ya Aga Khan ambayo inatoa huduma bora za matibabu na kwa viwango vinavyostahiki wanachama wa NSSF.
Akishafika na kadi yake, NSSF wako vizuri. Sasa hivi wako na mifumo ya mtandao ama online portal, ambapo mwanachama akifika tunaingia kwenye mtandao, tunaingiza taarifa zake na inatuletea kujua kabisa kwamba huyu mwanachama yuko active na kwa namna hiyo inakuwa ni rahisi, hakuna tena kupoteza muda kupiga simu huku kupiga simu kule, inakuwa ni rahisi, tunaingia kwenye portal na kuendelea na huduma ambayo mteja alikuwa anahitaji. Kulingana na taratibu za NSSF hakuna gharama za ziada na vipimo vinakuwa covered under NSSF, na anaenda anapima, akirudi kwa daktari, kama kutakuwa na dawa, kama kutakuwa na x-ray, ultrasound, anafanya kama kawaida, na kama ni dawa pia utaratibu uko vizuri kabisa, anakwenda pharmacy, anapata utaratibu vizuri kupitia kadi yake na anapatiwa dawa kulingana na daktari na uhitaji uliopo. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha sana ambao wanapenda kupata matibabu hospitalini kwetu hapa Mwanza. Niwahakikishie kwamba huduma ni nzuri na tunaendelea kuboresha huduma zetu kuhakikisha kwamba kila mteja au kila mgonjwa anayeingia mikononi mwetu anatoka akiwa amepata huduma na ameridhika.